Let to go before we do first variation. Fika hapo ni jog. Jog. Fika hapa, open the gate.
Ball.
Ini ngapi? Umemaliza mbili?
Side moja, side moja tunarudi kumalizia huko.
Ah, good, well done. Better, good catch again.
Coach ball.
Good catch again.
Coach ball.
Well done, jamaa.
Lewis, come on, take off. Go wewe.
Good ball juu. Well done. Straight.
Related speed ya game kwa mazoezi. Shatoka kitandani. Piga hiyo ball, sprint hapa. Sawa Griffins, go play.
Ball.
Ball, ball, ball. Sprint. Go.
Down, keep it down.
Ya paka.
Hey, boss. Let's go, let's go. Go, twende pass. Go, go, go. Ball, ball.
Faster. Don't slow down, go.
Ball.
Hey, fast, fast, fast for the ball. Hey. Tell, faster, go, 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 go. Fikia. Ball, Kishare. Ball.
Three more.
Ball.
Ball. Last ball kwangu.
Yes, no. Play.
Hey, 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 hey.
I like that. I like that. Well done. Na, yeah. Wewe kaa nayo wewe Lewis.
Hey. Hey, ino. Hey, ball. Hey, hey.
Play wewe, play. Ah, ongeza mtu.
Sawa hizo.
Leta ball, leta, leta. Double, double, double. Ino.
Go tena tena Muya.
Hey, ino. Come, come.
Good. Hey, tena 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 tena.
Aende, baba. 1 minute isishe kasi iwa.
Last ball.
Msivuke maboksi yellow. Hey, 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 hey.
Good. Wapi wapi Jafan? Mbele Jafan, tunaenda mbele Jafan.
Mbele, mbele jamaa.
Sure pop. Again. Piga ball, piga ball, acha uoga. Hey, cheki.
Vijana wamekuja wengi sana. Tuliripoti hapa siku ya Jumatatu na vijana wakaanza kuingia siku hiyo ya Jumatatu. Kwa ujumla kumekuwa na vijana takriban 70. Tulipunguza takriban ya wachezaji 45. Tukabaki kwa kambi na 25 ambao tunapunguza leo mpaka tubaki na kikosi cha wachezaji 20 ambao ndio wataenda kuwakilisha nchi kule Rwanda kuanzia Jumanne wiki ijayo. Na kusema kweli uwezo ni mkubwa sana. Uwezo ni mkubwa sana na nimeshangaa na viwango vya hawa vijana wa huu umri. Wahenga wanaita hii golden generation. Na nimeshangaa sana na viwango. Kuna viwango vya hali ya juu sana. Na kusema ukweli sina shaka kile ambacho tunaenda kufanya Rwanda. Hatuendi kushiriki, tunaenda kushindana. Na mimi kama mkufunzi na wenzangu tunajaribu kwa uwezo wetu kuchukua vijana wa Kenya kutoka kila kona tuwapatie nafasi ya kwenda kuwakilisha nchi. Na siwezi kudanganya, hilo ni swala ambalo si rahisi kwa sababu talanta ziko kila mahali. So tumejaribu kwa uwezo wetu kadri ya vile ambao tumeweza kutangamana na wachezaji kuchukua wale wenye viwango vya hali ya juu kuweza kupata ule usawa. Kwa hivyo tumeweza kutengeza kikosi kizuri ajabu ambapo tukifika Rwanda siku zijazo, mimi nina hakika vile vijana wako na motisha ya kufanya kazi nzuri. Hii ni generation ya chimbuko, yani hapa ndio tunapikia under 17, under 20, under 23. Hapa lazima tupate vitu sawa. Tukikosea hapa, kule juu tutapeleka mboga ambayo haijaiva. Na hapa chini lazima tusukume ndio watoto waweze kufanya zile basics right. Na kusema ukweli, mimi ningeomba Wakenya Warai watoto wao, hawa ni watoto wao, wawaombee, wawapatie motisha, kwa sababu kuna wengine ni mara ya kwanza kuvaa nguo za timu ya taifa, lazima watakuwa na uoga kidogo, lakini uwezo si swala la kuuliza, wako na uwezo mkubwa sana, na Mungu akipenda siku za usoni, najua wataona timu yao na nawahakikishia itakuwa timu ya kuridhisha, timu ambayo wanaweza kujivunia. Sina wasiwasi na hilo. Murwa kabisa kusema ukweli. Kwanza anga safi, mandhari safi, concentration safi, yani hakuna distractions. Tumeweza kupata mahali pa kupiga mazoezi. Nafikiri ukiangalia nyuma yetu hapo kiwanja, sisi na wasichana safi kabisa, tambarare. Hata ukiangalia mandhari yanaoana na yale ya kule Rwanda. Kwa hivyo nafikiri kwa hali hiyo tumepata mahali sawa kabisa pa kufanya mazoezi, na imekuwa hivyo kuanzia Jumatatu mpaka leo. Hakujakuwa na tashwishi yoyote na imekuwa super kabisa.